Hello guys, mambo vipi? Karibu kwenye Kona Maisha, ambapo leo kwenye Kona Maisha nataka kushare na wewe kuhusiana na mahusiano yanayokuwepo kati ya mwanamke akiwa na umri mkubwa kuliko mwanaume. Kwenye aina hii ya mahusiano inakuwaje? First of all, kama ni mgeni naomba usiache kunifollow, kulike my video na kushare. If you have any comments, very very karibu sana. Watu wengi ambacho tunashindwa kuelewa kwamba kwenye aina hii ya mahusiano kuna kitu gani, japokuwa siku hizi ni aina ya mahusiano ambayo inazidi kuja juu na watu tunaona ni kawaida. Ni kweli ni kitu cha kawaida sana, lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa ujiandae kisaikolojia. Kwenye aina hii ya mahusiano ni aina ya mahusiano ambayo kama tulivyoona on the previous kwamba mwanaume akiwa ndo mkubwa kuliko mwanamke, maanake yeye ndo anayekuwa anaongozwa kwa kuijali familia, anawekeza nguvu nyingi kwenye hiyo familia yake. On that way, so it's the same case kama inavyokuja kwenye mahusiano yanayokuwepo kwa mwanamke akiwa ni mkubwa kuliko mwanaume. Kwenye aina hii ya mahusiano, maanake mwanamke ndo atakayekuwa responsible kwa 70% ya mahusiano yake, kwamba kwa asilimia kubwa yeye ndo atakayekuwa anapambania mahusiano yake. First of all, unatakiwa kutambua kwamba mwanamke akiwa ni mkubwa, yani mtu unapokuwa mkubwa tayari wewe ndo utakayekuwa na wivu zaidi kuliko mwenzio. Hii imekaje? Mwanamke akiwa mkubwa, manake atakuwa na wivu sana na mwanaume wake, kwa sababu atakuwa anahisi yule mwanaume akitoka kule nje anaweza kadakwa na mabinti akamwacha. Kwa hiyo unakuta mwanamke ndo atakayekuwa anawekeza nguvu nyingi. Ni same case hii kwamba mwanamke akiwa mkubwa, basi yeye atajikuta anakuwa responsible kwa asilimia kubwa kwenye mahusiano yake. Kwa hiyo utakuta yeye ndo atakuwa na wivu sana, anaongozwa kwa kujali familia, yani kila kitu kinakuwa kinabebwa na asilimia kubwa na yeye mwenyewe. So sijasema kwamba watu wasidate, but nakupa kama tahadhari, unatakiwa ujijenge kisaikolojia kwamba kuna hichi kitu. Yaani kwamba kuna hichi kitu nikiamua kufanya hivi. So you need to train yourself. Kwa ukitokea kuna hiyo hali, it's okay. Lakini wapo wanaume ambao unakuta wanakuwa wanajielewa, anajitahidi na yeye apush mahusiano, japokuwa kama mwanaume ni mchakarikaji vile vile ni nzuri zaidi, na kama unajielewa ukawa na mwanamke aliyekuzidi, kwa sababu anavyokupush na wewe unazidi kwenda na unaweza ukafanya kitu ukafika mbali. Lakini kama mwanaume unajua wewe huelewi chochote, my dear, kwa mwanamke utakuwa wewe unampa kazi kubwa yeye kuanza kuhangaikia familia. That is it about today. Kama una comment unaweza ukashare and so on. You're welcome.